Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wenye ualbino wamelalamikia kutengwa na mfumo wa ajira, huku waajiri wengi wakiwaona watu wa kundi hilo hawawezi kufanya kazi. Hali hiyo imekuwa ikisababisha vijana wengi wenye ualbino kuendelea kubaki mitaani bila kazi licha ya kupata fursa ya kusoma. Hilo linasukuma shirika linalowasaidia watu wenye ualbino la Under the Same Sun kuandaa programu maalum ya kuwakutanisha wahitimu wenye ualbino na waajiri. Katika warsha hiyo iliyowakutanisha wahitimu wa vyuo vikuu wenye ualbino, kilio kikubwa kilikuwa ni ukosefu wa ajira. Mkuu wa idara ya ushauri na masuala ya ajira katika shirika hilo, Josephat Gembe, amesema kuwa changamoto hiyo inaendelea kukua, hivyo wameona waifanyie kazi.
Sema sasa maarifa tunayo, taasisi yote ile inaenda kwa maarifa. Kwanza hatutumii nguvu, hatushindani. Maarifa sasa ya kwa ile dhana ya kwamba hawa watu wao ni kusaidiwa tu, kuomba msaada hawa, hiyo tungewaomba waajiri waanze kuondoa, kwa sababu asasi kubwa kama Under the Same Sun inatumia bado rasilimali zake, rasilimali fedha, rasilimali watu, wataalamu, kuzidi kuielimisha jamii. Na ndio hapa sasa leo katika warsha hii tuko hapa kama wadau wahitimu wa ngazi mbalimbali ya elimu, angalau kuanza kuangalia jinsi gani sisi tunaweza kushindana katika hili soko la ajira, ili kuondokana na jamii ile bado inayoamini kwamba hili kundi la watu wenye albino sisi ni wale tu wa watu kuhitaji msaada.
Mwajiri anaona kumwajiri mtu mwenye ualbino inaweza kuwa mkosi kwenye kampuni yake, jambo ambalo halina ukweli. Sasa hivi tunasoma, tunafika kwenye ngazi zote za elimu, maarifa tunayo, hivyo sifa za kuajiriwa tunazo, amesema wakati umefika kwa jamii kuachana na dhana potofu na kuwapa nafasi watu wenye ualbino. Ehe.